Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, ni maombi ya kimya kimya au ni maombi ya sauti ambayo Mungu yasikia na kuyajibu? Lakini nini Biblia inatufunulia juu ya maombi? Ni yale ya kimya kimya au ni yale ya sauti ambayo Mungu yasikia? Karibu tujifunze katika Biblia. Biblia inatoa mifano ya kushangaza ya Mungu akisikia maombi yasiyotamkwa. Hana mwenye huzuni alitoa ombi la kimya kimya hekaluni wakati kuhani Eli alipoona midomo yake ikisogea lakini hakusikia sauti. Habari hii tunaipata katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 12 na wa 13. Licha ya kuhani Eli kutosikia maombi ya Hana, Mungu alisikia na kumjibu maombi yake Hana. Mungu pia alimsikia Nehemia alipotoa ombi la haraka la msaada wakati alipokuwa akihojiwa na mfalme Artashasta. Habari hii tunaipata katika kitabu cha Nehemia sura ya pili na ule mstari wa 4. Mungu wa Biblia anaweza kusikia ombi la kimya kimya, yaani ombi lisilotamkwa, ombi la moyoni. Wakati huo huo, kuna jambo la kusema kuhusu kuomba kwa sauti badala ya kuomba tu moyoni. Tunapoomba kimya kimya tunaweza kuvurugwa au hata tusimalize mawazo au sentensi zetu, na inaweza kuwa vigumu pia kumakinika wakati wa maombi. Lakini tunapoomba kwa sauti, iwe kwa kunong'ona au kwa sauti ya kawaida, ni ukumbusho wa ndani kwa nafsi zetu kwamba Mungu yupo, anasikiliza na kwamba tuna jambo mahususi la kuzungumza naye. Hebu tujifunze kwa Yesu. Je, vipi kuhusu maombi ya sauti ambayo Yesu aliyaomba? Maombi yanayosikika ambayo Yesu alitoa yaliwaathiri sana wanafunzi. Fikiria kumsikia Yesu akiomba. Ingeonekana na kusikika vipi? Jambo moja ni hakika, kumsikia Yesu akiomba kuliwafanya wanafunzi watamani kile alichokuwa nacho. Baada ya kumsikia akiomba, mmoja wa wanafunzi alimwomba Yesu awafundishe kuomba kama yeye. Maombi hayakuwa tu nafasi ya Yesu kuzungumza na Baba yake. Ilikuwa pia nafasi ya kusikiliza sauti ya Baba yake na kupokea mwongozo kutoka juu. Yesu alitegemea muunganiko wake wa maombi na mbingu. Yesu alisema, "Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka." Habari hii imeandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 30. Basi tunajifunza nini, mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Nuru Gizani? Iwe kwa sauti ya kimya kimya au kwa kupaza sauti, maombi ni mazungumzo pamoja na Mungu. Kupitia maombi tunamimina nafsi zetu kwa Mungu, tukimweleza mambo makubwa na madogo ya maisha yetu. Tunapomjia Mungu kwa maombi, tunapata nafasi ya kuingia katika chumba cha enzi cha ulimwengu. Wote tumealikwa, hakuna anayekataliwa. Mungu apotezi wala kusahau maombi yetu. Mungu akubariki sana. Mungu awe pamoja nawe. Kwa kuendelea kusikia jumbe za namna hii, like, share, comment na subscribe YouTube channel ya SNG8 au Sauti ya Nuru Gizani. Mungu akubariki sana. Bye.